Basi nataka tuombe ili tukaweze kuingia kwa neno la Bwana siku ya leo. Basi nataka tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa falme, na kutukuza na ninakuinua Jehova Jireh. Asante ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Jehova Jireh, na ikabidhi mikononi mwako. Na nena baraka kwa ajili ya kila mmoja Bwana anayepata neno hili katika taifa la Kenya na watu wote walio nje ya Kenya. Jehova Jireh, ukakubali kunena na wao katika jina la Yesu. Asante mfalme wa amani, utukuzwe na hata uhimidiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Basi karibuni kwenye ibada hii ya siku ya leo tukaweze kupata kubarikiwa. Katika topiki yetu ya siku ya leo ni kuhusu greta ama ukuu. Greta ama ukuu. Ni kusema ya kwamba kila mmoja katika dunia hii alizaliwa akiwa mtu mkubwa ama akiwa na kitu ambacho ni kikubwa ndani yake. Lakini wakati mwingine kuna vipengele ambazo unakuta kwamba zinazuia mtu kufikia hatima ile Mungu aliyemsudia kufika. Basi ndio maana nimekuja nikufundishe katika ibada hii ili ukaweze kupata kufunguliwa kutoka kwa mahali ambapo umezuiliwa kuwa mkubwa. Katika kitabu cha Genesis 49, Genesis 49 na mstari ule ni wa 3 na 4. Genesis ni Mwanzo 49 aya 3 na ya 4. Biblia inasema, Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu yangu, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitisia nafsi unajis, ukakitia unajis ukikipanda kitanda changu. Bwana asifiwe sana. Basi hapa tunaona kuna mtu ambaye anaitwa Ruben. Ruben amezaliwa akiwa mtu mkubwa, na baba yake akajua ya kwamba huyu mtoto ni mkubwa, akamwambia kwamba basi wewe Ruben wa nguvu zangu umezaliwa na ukuu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa na ukuu ndani yao. Actually kila mtu anazaliwa akiwa na ukuu, lakini wengi wao ukuu wao umezuiliwa. So Ruben anazaliwa akiwa mkubwa, akiwa mtu mkubwa, akiwa na nguvu. Lakini katika yote maandiko yanasema kwamba lakini kwa sababu ya kukinajisi kitanda cha baba yake, baba yake anamwambia ya kwamba sasa kwa sababu ya kwamba umekinajisi, umeruka mipaka, umepanda kitanda changu, basi sasa wewe hautakuwa mkubwa. Anasema kwa sababu ulikipanda kitanda changu, ukakitia unajisi, ulipanda kitanda changu. Pale verse number 4 inasema umeruka mipaka kama maji, basi usiwe mkuu. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo ilimzuia Ruben kuwa mkubwa. Basi kuna watu ambao mumezaliwa mkiwa na ukuu ndani yenu. You born to be great. But the question is, are you great? Or are you greater? Kila Mungu alichokuumba uwe katika dunia hii, uko katika hiyo, uko katika hiyo ukuu ambaye Mungu aliyekuumba ili ukaweze kukifanya. Bwana asifiwe sana. Uko katika hiyo maeneo ambayo Mungu aliyekuandalia, mahali ambapo Mungu aliyekusudia ya kwamba wewe utakuwa mkubwa hapo, uko hapo. Ruben amezaliwa akiwa mkubwa, kama vile wewe uliyezaliwa ukiwa mkubwa. Labda mahali ambapo wewe ulizaliwa uwe nchi ya ng'ambo. Labda wewe ulizaliwa uwe wewe ndio rais. Labda wewe ulizaliwa uwe wewe ndio mwanabiashara mkubwa.
But are you what God created you to be? Sasa Maria anasema kwamba Ruben, umesaliwa wewe ni wa nguvu zangu, umesaliwa ukiwa mkuu, lakini kwa sababu umeruka mipaka na kupanda kitanda changu kukitia unajisi, hautakuwa mkuu. Kwa hivyo Ruben alipata kuweza kuzuiliwa kwa mkubwa kwa sababu ya kwamba hayo mambo ambao baba yake alimnenea. Amen. Sasa nataka nikufundishe siku ya leo ili uelewe ya kwamba ulisaliwa ukiwa nani. Na uliposaliwa kwa nini hujafikia hiyo? Utakapojua zile vipengele ambazo zimezuia usikuwapo, usikuwe mkubwa, basi uanze kupigana na hizo ambazo zinakuzuia kukua mkubwa. Amen. Katika kitabu cha Job chapter number 13 verse number 11. Job chapter number 13 11 inasema hivi: Je, huu ukuu wake hautawatia uofu, na utisho wake hautawaangukia? Na utisho wake na ukuu wake hautawatia uofu, hautawatia hofu. Sasa kuna watu ambao wamesaliwa hivyo wakuwa wakubwa. Goliati alisaliwa akiwa mtu mkubwa katika kimo, na alikuwa anatisha sana wana wa Israeli. Sasa kuna mtu ambaye naye amesaliwa hivyo na ukubwa wa kiungu ambao ni wa kutisha. Kuna mtu ambaye umesaliwa uwe mtu wa huduma mkubwa, labda uwe mhubiri mkubwa, labda uwe mwimbaji mkubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini unakuta kwamba katika hiyo ukuu wako umezuiliwa. Yaani maana Mungu anasema ya kwamba kupitia hilo neno ya kwamba basi wewe katika ukuu wako hautatisha. Bwana asifiwe sana. Hautatisha. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alisaliwa akiwa na ukuu. Basi na wewe mpendo, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna kitu ambacho ulichosaliwa nacho. Kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Na hicho kitu alichoweka ndani yako, alikuwekea hicho kitu ili uwe mkubwa. Leo hii kila mtu anainamianga rais. Rais akipigia pastor simu sahi amwambie ninakuja Sunday kanisani kwako. Pastor anatafutanga hata kiti mpya. Anatafuta mpaka kiti mpya ili rais akuja akalie. Kwa sababu anaachiwa hiyo anakuja, kuna kitu anaachilia. Ataachilia hata milioni 10 ama aseme nipewe shamba. Atakuwa ako na hiyo tumaini. Kwa sababu ya ukuu. Kwa nini unakutanga kwamba sisi kama Waafrika tunainamianga wazungu? Kwa sababu ya ile ukuu wazungu wanakuanga nayo. Kila mtu anatamani kukutana na mzungu, anatamani kuwa Amerika. Kwa sababu ya ile greatness waliosaliwa nao. Hakuna mzungu ambao anaonekana maskini, hata kama ni maskini, wanaonekana bado ni tajiri. Hiyo ngozi yao tu hivi ukiangalia unaona kama huyu mtu ni tajiri. Na ujue kwamba kuna watu maskini bado kula Amerikani wazungu. Lakini kwa sababu ya kusaliwa wakiwa na ukuu, kama vile Ruben aliposaliwa akiwa na ukuu, watu wengi huwa wanaonekana walio na ukuu, na wale ambao wasio na ukuu wanaonekana. Maana kuna watu ambao ukuu wenu uliibiwa. Ukuu wenu uliibiwa. Kuna watu ambao hata mngekuwa nyinyi ndio rais leo, lakini kura zenu ziliibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Mkakuwa bado mpaka leo hii mnang'ang'ana hamjaingia. Kuna watu ambao mngekuwa sahi labda magavana, maseneta, lakini hiyo yote mliosaliwa nayo hamjawahi ingia kwa sababu ya kwamba ukuu wenu ulisuiliwa ama uliibiwa katika ulimwengu wa kiroho. Katika kitabu cha Psalms chapter number 71 verse 21. Psalms 71 and verse number 21. Psalms 71 verse number 21. Biblia inasema, laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Urejee tena. Kwa hivyo huyu mtu anasema ya kwamba laiti ungeniongezea ukuu. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa na ukuu. Alikuwa na ukuu, lakini hiyo ukuu umeondolewa. Ndio maana anasema kwamba laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena Maana mtu anaposema urejee tena, kwa hivyo alikuwa nacho na ikaenda. Kwa hivyo anataka arejeshwe tena, anataka arudishiwe tena, anataka aone tena. Ni kama mtu aliyeolewa na anataka aolewe tena. Ni kama mtu ambaye aliyefungua madhabahu na akayafunga, anatamani ayafungue tena. Kwa hivyo unapoona chini na tena, ni kumaanisha ya kwamba ilikuweko na ikaondolewa, inapaswa kurudi. Ndio maana anasema kwamba urejee tena na kunifariji moyo. Kwa hivyo huyu mtu aliyezaliwa na ukuu, lakini ukuu wake ukachukuliwa, ukuu wake ukaibiwa, ukuu wake ukasuiliwa, anatamani ya kwamba laiti ungeniongezea na kuweza kunirejea, unirejeshe tena, kwa sababu ya kwamba ili nikaweze kufarijika moyo. Amen. Mtu ambaye ni mkubwa, kila mtu anamsalimianga kwa heshima. Mtu akiwa maskini, hata maandiko yanasema hata majirani wake humdharau. Kwa hivyo unaweza kuwa ulizaliwa na ukubwa, na ukubwa wako ukasuiliwa, ukakuwa mbali na hiyo ukuu. Unakuta hata umbwa yako itakukataa. Umeiona umbwa inakataa mwenyewe? Umbwa inakataanga mpaka mwenyewe, inahamia kwa jirani. Umbwa kwa sababu inajua huyu mtu hata hana chakula ya kunipatia. Na ni umbwa. Inatafuta kwa jirani iende, inaenda inaishi hapo. Inaenda inaamua kuenda kukaa kwa jirani. Hata paka inaamianga kwa jirani na inakaanga huko. Unaweza fikiria ni ya huko. Lakini kwa sababu ya nini? Ya kwamba ukuu wa kwao umepotea. Sasa lazima uelewe ya kwamba kuna watu ambao mliozaliwa mkiwa wakubwa, lakini ukuu wenu ulichukuliwa. Ukuu wenu ulichukuliwa. Kuna mtu siku ya leo ukikaa chini na yeye hivi, anaweza akakuambia mambo unaweza ukafanya ukakuwa mtu mkubwa katika dunia hii, lakini yeye hawezi akafanya. Huyo ni mtu aliyeibiwa. Aliyeibiwa maono yake, aliyeibiwa ukuu wake. Ako na idea, lakini idea yake haifanyi kazi. Hata leo hii kuna watu ambao ni wanafaa kuwa viongozi, wako na idea ya kuwa viongozi. Hata leo hii wakiambiwa wakuwe na nafasi ya rais, na kuambia wanakuambia vile wanaweza fanya nchi ikuwe mzuri, lakini wakiingia hapo hakuna kitu wanafanya. Wako na idea, lakini idea yenyewe imeibiwa. Mawazo yao imeibiwa. Na maana Mungu anasema kwamba basi watu wangu wameibiwa na hakuna yule anayesema rejesha. Sasa kuna watu ambao siku ya leo mumeibiwa ukuu wenu, na ndio nimekuja kuwaweza kuwanenea neno hili ili Bwana akawarejeshee ukuu ambao uliokuwa ndani yenu. Wengine mlizaliwa na nyota kubwa sana, lakini hizo nyota ziliibiwa. Nyota iliibiwa. Wewe ndio ungekuwa mtu ambao watu wanajifundisha kutoka kwako, lakini ukuu wako uliibiwa. Ayubu wakati ambapo ukuu wake uliibiwa, mpaka hata wale wafanyikazi wake wenyewe, wafanyikazi walimdharau. Hata wao waliona huyu mtu hana Mungu. Sasa wewe hata ukiwa mhubiri na ukuu wako ukaibiwa, utabaki ukiwa mhubiri na hakuna mtu anakutambua wewe ni mhubiri. Hakuna mtu anakutambua. Hakuna mtu anakutambua. Unaenda kanisani, for example again, unaachwa huko nyuma. Maana hata utukufu wako uonekane wewe ni mhubiri. Hata ukivaa suti, hakuna mtu ataona wewe ni mhubiri. Utachukuliwa tu kawaida kwa sababu ukuu wako umeibiwa. Lakini wakati ambapo uko na ukuu, unakuta hata ukipatana mtu njiani, anaona hiyo ukuu. Anakusalimia kwa heshima. Ukienda kama wewe ni kama uko na hiyo ukuu, ukienda kwa kanisa fulani, unasalimiwa kwa heshima, unaambiwa njoo, unatafutiwa mahali pa kukaa. Lakini kuna mwingine hata huwezi tafutiwa mahali pa kukaa, ni uende ujitafute mwenyewe. Utafute mahali nafasi itapatikana. Because your greatness has taken away. Ukuu wako umechukuliwa. Na ndio maana Daudi anasema hapa ya kwamba laiti ungeniongezee ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Ukuu ungeniongezee. Sasa kuna watu ambao ukuu wenu mpendwa haupo. Sijui kama unaelewa. Kuna mtu ambao unaweza kuta huna pesa kabisa, lakini mtu anakuja anakukopa. Umeikutana na hiyo situation? Wewe ni mtu mkubwa, ni tajiri. Kile ambacho una ni hiyo utajiri iliibiwa.
So wanaokuona wanakuona tajiri, lakini hauna kitu. Hauna kitu. Kuna watu ambao unakuta wako na fedha, wako na pesa kabisa, lakini akienda kwa hoteli anatafuta menu. Anasema kwanza niletee menu. Na hiyo menu akiletewa inabidi kwanza achukue hata dakika 20 akisoma hiyo menu, akitafuta ile kitu ya bei chini, na ako na pesa. Na kuna mwingine unakuta anaweza ingia kwa hoteli hata ako na 100, lakini hata itishi menu, anasema mko na nini hapa ya kukula? Kuna kuku na chips. Na kuna mwingine ukimpeleka kwa hoteli au unataka kumnunulia chips, labda chips na kuku, kuna hoteli ambayo unakuta inauzwa 1000 ama 2000 hata na 500. Kuna hoteli inategemea na kiwango ya hiyo hoteli. Sasa mtu anaangalia chips, anaona zinakuja kama zinahesabika, anaweza hesabu hivi aone kama ni like 10 na kakuku kamekatwa ka pieces hapo. Anashindwa hata anaanza kukuambia kwa moyo wake, hata hii pesa si angenipea hata ningeenda huko Orokarau niende ninunue viazi, ningenunua hata kama ni nusu gunia ama depe moja nikuje nijipikie chips mwenyewe. Yaani atapiga hesabu na pesa hiyo si yake. Sasa huyu ni mtu ambaye ukuu uliyeibiwa. Lakini mtu ambaye ukuu uko ndani yake, hata kama hana kitu, anajijasanga, anaketi kwa hoteli anasema nipe. Siku moja nimeenda hoteli mahali. Sasa nilipoenda mimi sikuitisha menu. Kaenda nikaketi, nikaitisha chai. Unajua mimi chai nilikuwa nafikiria ni 100. Kwa mawazo yangu mimi nilijua ni 100. Nilikuwa na shilingi 500. So nikaitisha na ndazi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja. So naye nikamwambia itisha. Sasa mimi nimejichasa. Sasa mimi nilikuwa najua 100, kila mtu akikula 100 100, ndazi 100, chai 100, kwa hivyo tutakuwa tumekula 400. Kwa hivyo nilikuwa nachasa na kwamba niko na kitu. He he he. Wacha bili ikuje. Na sijui hawa watu nao hoteli wanakuanga na nini. Hawaletangi risiti kama wameifungua hivi, wanaleta kama wamefunika. Sasa walienda wakaandika hiyo risiti, wakaleta kama wamefunika kwa meza. Wakaleta, kuna kikombe kalikuwa hapo karasi, wakaekelea kwa ile risiti ili kasichukuliwe na upepo. We, wacha hiyo niangalie. Nataka kulipa hiyo bili. Chai kikombe ilikuwa 300. Chai kikombe moja. Na nikale kakombe kapana hivi. Sijui kama umeenda hizo hoteli ukaona hizo kakombe kana kwanga kapana hivi kadogo. 300. Kwa hivyo watu wawili ni 600. Hata sina hiyo pesa. Ndazi ilikuwa ni 200. Kwa hivyo kila mtu alikula hapa 500. Kwa hivyo niko na less ya 500. Ikujijaza. Nilikuwa najiona mimi ni mkubwa. Kuna mambo mengine inabidi ujijaze bwana. Wacha hata wewe kuenda kuitisha menu sana katika hoteli unasema leta. Sasa mimi nikakaa nikashindwa hapa sasa nitasema aje? Nitasema sina pesa na huyu jamaa yangu namwambia sina pesa, sasa itakuwa aje? Mimi nikachaza hapo nikasema hii pesa nalipa. Nikasema hii pesa nikapata mtu mmoja akanitumia 1500. Ai, nikasikia nimepona. Bwana, na sikutarajia huyo mtu. Lakini nakwambia nini? Kuna mtu mwingine akienda mahali kama hapo apatane na hiyo menu, kwanza anaiangalianga, akute chai ni 300, anaondoka mbio. Kwanza huyo jamaa niliyemnunulia hiyo chai aliniuliza, we, hiyo chai tungenunua maziwa na tununue maziwa ya 50 na tununue sukari nusu, si hiyo chai tungekunywa mpaka tuache. Yaani kuna watu ambao ukuu ipiwa mpaka anaweza akapigia pesa budget ambao haimo ndani yake. Na kuna mwingine ananunuanga mpaka zinaisha, anasema ah, kesho nitakuwa nazo. Huyo ni mtu ambaye ako na ukuu. Ndio maana Daudi anasema kwamba laiti ungenirejeshea ile ukuu, ungeniongezea ukuu wangu, unirejeshe ili ukaweze kunifariji moyo. Naombea mtu ambao unatazama siku ya leo ya kwamba kila ukuu wako ambao ulioibiwa Bwana akapata kukurejeshea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Genesis chapter number 25 verse 23 to number 26. Genesis mwanzo kwa wale Waswahili wetu wa Mombasani huko. Genesis chapter number 25 verse number 23 to 25, 24, 26 samahani. Genesis 25 verse 23 to 26. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia mataifa wawili, mataifa Mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Verse 24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwemo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama fasi la nywele. Wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka kwa mkono wake akamshika Esau kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 na mkewe alipowazaa. Bwana asifiwe. Sasa hapa ni Esau amezaliwa akiwa na ukuu. Maana inasema kwamba alikuwa mwekundu mwili wake wote. Lakini alipokuwa anazaliwa, Mungu alikuwa amenena haya mambo. Maana hawa watoto walikuwa matwins na walikuwa wanasumbua sana kwa tumbo. Sasa mama yake Rebeka akataka kujua ni nini Mungu inanisumbua hapa kwa tumbo yangu, inaniumauma. Hiyo ijaandikwa ni yangu hiyo. Inaniumauma hii tumbo. Na inanipiga piga, na nasikia mtu ananipiga piga makofi. Hii ni nini? Mateke mateke sijui nini, mbara hata ananiuma. Ni nini inanisumbua? Mungu akamwambia kuna mataifa wangapi ndani yako? Wawili. Na mmoja atatumikiwa. Kwa hivyo yule aliyezaliwa kuwa mkuu, badala yeye ndiye anafaa kutumika, ikabadilishwa. Maana maandiko yanasema ya kwamba wakati walipokuwa wanazaliwa, basi Esau akatoa mkono, wakaona mwili wake vile ulivyokuwa, akarudi. Wakati ambapo wanapofika siku ya kuzaliwa, maandiko yanasema ya kwamba naye Jakobo ama Yakobo akakamata mguu kisigino cha Esau. Na tunaposoma hiyo Biblia tunaona kuna mahali ambapo inafika ya kwamba Esau anatumikia Yakobo. Sasa kuna watu ambao walizaliwa wakiwa wakubwa, lakini sasa wamegeukiwa ya kwamba ndio wanatumika, ndio wanakuwa watumwa kwa wale wakubwa. Wewe hujaiona kuna mtoto amezaliwa ni first born na amezaliwa na ukubwa, lakini unakuta anafanyia kazi mdogo wake last born. Wewe hujaona vitu kama hizo? Ama unakuta mtoto ambaye alisoma sana, saa hii anafanyia kazi mdogo wake ambaye hata kwenda shule. Hujaona vitu kama hizo? Sasa Esau anapozaliwa na Yakobo, unakuta ya kwamba hawa watoto wanapozaliwa wanazaliwa wakiwa mmoja ni mkubwa na mwingine ni mdogo. Bali inasema ya kwamba naye huyu atainamia mwingine. Lakini tunapoona inabadilishwa na yule mkubwa anaanza kutumikia mdogo. Ninakuambia siku ya leo ya kwamba kila ukuu ambao Bwana aliweka ndani yako hautaibiwa kama vile Esau aliibiwa ukuu wake. Esau anauza ukuu wake, urithi wa mzaliwa wa kwanza anauza kwa pocho. Pocho anauza pocho yenyewe, urithi wake. Chakula yenyewe. Watu wangapi leo hii wameuza ukubwa wao kwa chakula? Wangapi wameuza ukubwa wao kwa chakula? Kwa sababu umekosa chakula, inabidi ufanye dhambi ili upate chakula. Sasa Esau naye anauza urithi kwa sababu ya kupitia pocho, tumbo lake halina kitu. Kwa hivyo inabidi aende apate kuinamia mtu ambaye anaitwa Yakobo ili akapate kumpatia chakula ambacho ni pocho. Pocho kwa wale watu wa bara ni dengu. Dengu ndio mtu anauza chakula, chakula chenyewe kinaitwa dengu. Hata si nyama, dengu yenyewe ndiye anauza urithi wake. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna watu ambao waliozaliwa na ukuu kama Esau. Kuna watu ambao waliozaliwa na ukuu kama Rubeni, lakini tunaona ya kwamba waligeuziwa, mabadiliko yalikuja, wakatolewa ukuu wao, wakabaki wakiwa watumwa. Wewe angalia, hata unakuta kwamba sisi wa Kenya, Wahindi wanatoka all the way from India, wanakuja Kenya yetu. Sisi ndio tunapepeanga simiti. Umeiona Mhindi anafanyianga Mkenya kwa hardware, anampepea simiti na machuma. Umeiona? Wapi?
Hata upite chini ya jua huwezi ona. Lakini sisi ambao Bwana alituweka tuwe wakubwa, tumewainamia, ndio tunawapepeanga masimiti na wanatutusi tukiwa tunawapepea. Siku moja nilienda mahali kufanyia mwingine hapo kazi. Alinitusi mpaka nikafika sasa nikamwambia mzee, fanya aje? Kazi yako kaa nayo. Mimi nimeenda zangu. Sina hiyo shida unafikiria. Unajua kuna mahali kwingine inabidi ya kwamba ukatae kukaliwa, ukatae kuondolewa katika ukuu wako. Kuna mahali inafika you cannot compromise. You receive to compromise. You receive to compromise. Mimi kama kuna kitu siwezi kubali katika maisha yangu ni mtu kunitumia vibaya. Siwezi kubali. Hiyo siwezi. Hata kama nilikuwa na shida inaenda kuniua kesho, nasemange niue. Maana najua Mungu hawezi kubaliana. Sasa Esau anainamia mdogo wake kwa sababu ya kwamba alicompromise. Alicompromise. Na watu wengi wamepoteza ukuu wao kwa sababu ya kucompromise. Watoto hao walipokuwa wanazaliwa, Jacob anakimbia anashika kisigino, anamwambia mzee, wewe unaenda wapi? Mimi ndio nitafaa kuwa wa kwanza. Alikamata ukuu wake kisigino. Mtu akiukamata kisigino katika ulimwengu wa kiroho ni kusema ya kwamba you will not go far. Wakati wana wa Israeli wanapotoka Misri, mtu ambaye anaitwa Mfalme Herode, mfalme not Herode samani, huyo mfalme wa Misri anachukua what we call mchanga. Mfalme anachukua mchanga. Anapochukua mchanga, anakamata mchanga, anasema ya kwamba hawa watu hawataenda mbali. Na tunaona wana wa Israeli wanapofika katika jangwa vile wanasunguka kwa sababu ya kukamatiwa kisigino. Walikamatiwa anga kupitia miguu yao. Na ndio maana wachawi wanajua ya kwamba wakikamata mchanga wa miguu yako hakuna mahali utaenda. Wanajua hakuna mahali utaenda. Ni vizuri hata unapotoka unaombea miguu yako, unasema mahali inakanyaga ikubalike. Mahali mitego imewekwa kwa miguu yangu haitaniweza. Kuna wengine ambao unakuta kwamba unafikiria ni maji yamemwagwa hapo ya kuosha sukuma kwa barabara kwa kipanda, kumbe ni wewe umetegwa. Unapokanyanga hiyo maji, hapo ndipo anga yako inaendea, ukuu wako unapotelea hapo. Unaanza kung'ang'ana katika maisha yako, unaanza kuteseka kuanzia siku hiyo. Sasa ni lazima uweze kuelewa ya kwamba kuna kitu ambacho ulipata kuzaliwa nacho, kuna ukuu ambao Mungu aliweka ndani yako, kuna uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako. Na hiyo uwezo ambaye aliweka ndani yako, basi ni wewe ukapate kupigania. Sio Mungu akaa hapa akulindie, ni wewe ufanye kazi ya kupigana, ulinde kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Bwana tunamuhusishanga kutulindia. Lakini wewe huwezi kaa nde Mungu yeye akupiganiange, Mungu yeye akulindiange vitu zako. Lazima wewe kwanza ulinde vitu zako. Ukae kama watu wa Olkalou walikuwa wanasema linda kura. Operation linda kura. Sasa wanatembea wakilinda kura zao. Sasa na wewe ulinde ukubwa wako na haitaibiwa. Lakini kama utakuwa kwamba hauyuko serious katika ukuu wako, utaenda. Kuna watu ambao walikuwa wamesaliwa waolewe na mwanaume mtu ambaye ni tajiri kabisa sana, lakini waliibiwa wakapewa mwingine, hata unashindwa huyu naye walikutana naye wapi? Unajua kuna watu ambao unawaangalia unashindwa hao walikutana wapi? Unajiulizanga wewe mwenyewe unashindwa na hawa watu walikutananga wapi? Yaani unaangalia labda mwanamke wako unajiuliza huyu alipata huyu mwanaume wapi? Kama unaangalia mwanaume unashindwa na huyu mwanaume alipata huyu mwanamke wapi? Yaani unashangaa. Maana ni mtu ambaye aliyeibiwa ukuu wake. Aliyeibiwa ukuu wake. My prayer today ni kwamba Bwana akurejeshe ukuu wako. Vile Daudi anasema ya kwamba na unirejeshe, alaiti ungenirejeshea ukuu wangu. Na Mungu naye nakuombea siku ya leo akurejeshe mpendwa ukuu wake ambaye uliyekuwa umeumbiwa, akurejeshe kile ambacho kusudi la Bwana ambalo alilokusudia juu yako akapate kukurejeshea.
Kuna wengine ambao mliibiwa, hamuko maisha ambao Mungu alitaka mkue, na watu ambao mkai vile Mungu alivyokusudia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu unakuta kwamba hata wanakuanga ni kusonanga viatu. Wanasonanga viatu. Unajua mimi nimewahi sona viatu. Sasa mtu anakuta kwamba anasonanga viatu na sindano, anasonanga viatu. Na huyo mtu labda Mungu alikuwa amemuumba kukuwa na industry yake ya kutengeneza viatu. Lakini sasa ako barabarani kusona viatu ya kupewa 20 20, sijui 10, sijui 20, sijui 50, sijui 100. Hiyo ndio kazi sasa anafanya. Na Mungu alimuumba ili akuwe industry ya kukuwa na industry yake ya kutengeneza viatu. Yeah? Kuna watu ambao waliumbwa wakuwe watu wakubwa sana. Lakini unaangalia unashindwa hawa ni nini ambao wanafanya. Wengine labda wewe ungekuwa mtu ambaye unakuwa mwanabiashara ambao unatoa nchi za nje unauza katika nchi nyingine. Yaani you transfer from one country to another country. But leo unapoangalia bado uko kwa kibanda. Hujaijiuliza wewe Mungu alikuumba ukue kwa kibanda? Umeikaa chini ukajiuliza wewe ya kwamba Mungu alikuumba ukuwe na washirika 10? Umeikaa chini ukajiuliza Mungu alikuumba wewe uwe maskini? Unajua mimi huwa najitanga kama mkutano na ninajiochingi mwenyewe. Sasa hiyo niko peke yangu. Najiulizanga, kwani mimi Mungu uliniumba nifanye nini? Na hicho ulichoniumba nifanye ninafanyanga. Huwa najitanga mimi kama mkutano. Na kuna mahali nilifika nikasema hapana, this is not my life. This is not my life. Kuna mahali unajisikia unasikia hapana, haufai kuwa hapo uliko, lakini mahali huko ni tofauti na mahali unafaa kuwa. Kuna mahali unafika unaona, unaangalia hata nyumba unakaa unaona si, hii kiwango si yangu. Sikai, hii kiwango si ya nyumba yangu hii. Unaona hapana, mimi nafaa kuwa mtu mkubwa. Kwa nini mimi nimekuwa limited hapa? Kumbe kuna watu ambao walioipa ukuu wako. Kuna vitu ambao uliofanya wewe mwenyewe zikapoteza ukuu wako. Maana watu wengine ni nyinyi wenyewe mlipoteza ukuu wenu. Unakuta kwamba wewe uko katika kazi ya utumwa. Na Mungu alikuumba wewe uweze kuwa mtu mkubwa. Lakini saa hii sasa wewe umerudi kuwa mtu mtumwa. Umesoma ukaenda mpaka university. Angalia kazi unafanya ni mjengo. Mjengo gani inasomewa university? Na mtu ambaye alifika class 3 anafanya bado mjengo. Na wewe uko form 4. Not form 4. Uko university material, uko na certificate, uko na diploma, uko even na any kind of a certificate. Lakini bado uko katika kazi hizo. Uko katika kazi hizo. Kwa sababu ya nini? Kuna mambo ambayo yaliipa ukuu wako ndani yako. Unakuta ya kwamba wewe umesoma ukafika form 4, lakini ile kazi ambayo unaifanya ni kazi ya house girl. Hakuna house girl ambayo unakuta kwamba mtu anasomea shule ati uwe house girl. Lakini kwa sababu ya shetani anafanya kazi, anaipa ukuu wako. Wewe unaenda unaanza kufulia watu. Wengine hata unakuta mtu anachafua nguo kweli na anakuletea anakuambia fua hizo. Unaziangalia hizo nguo hivi mpaka unasema. Kuna siku moja my wife alienda kufua nguo mahali. Na alipoenda alienda akaangalia hizo nguo na ile pesa alikuwa ameitishwa. Alikuwa ameahidiwa kulipwa. Akasiangalia hizo nguo zimechafuka, zingine ziko na machini si hapo nini. Kwa za watoto vile zinachafukanga. Unajua kuna watoto wanajua kujichafua. Sasa kwa sababu naye huyo mkubwa anajua obvious niko na mfanyikazi, si watoto hata wachafuke tu hawaulizangi. Unajua sisi wazazi saa zingine tunachukuanga kama wale watu ambao wanatufanyia kazi kama hawajielewi. Sometimes wengine si kwamba hawajielewi. Ni ukuu wao uliibiwa na ndio maana wanakufanyia kazi. Lakini zile siku ukuu wao utarudishwa, hautakuwa na mwenye anakufanyia kazi. Maana hao watu si maskini, lakini utajiri wao uliibiwa. Sasa alipoangalia zile nguo, mwenyewe akampea one condition: nguo zangu asifuliwi na brush. Na sio nguo zake, lakini anamwambia nguo zangu. Kwa hivyo mfanyikazi wewe Fua hizo nguo na ukitumia mikono yako, na nguo lazima ing'are. Pesa ngapi? Nguo zimejaa besheni hivi, anamlipa 350. Lakini kwa sababu ya kwamba ya kufinyiliwa ilibidi afanye. Akafanya kazi, nakumbuka ilikuwa kuanzia saa 3 ya asubuhi, alimaliza saa 10 na ni 350. Na ni 350. Kwa sababu ya nini? Ukuu ikiwa imeibiwa. Aliporudi, aliponiambia hiyo story, nikajiita kama mkutano, nikaangalia, nikaangalia, nikamwambia hautafanya hiyo kazi tena, usirudi huko tena. Sasa lazima uweze kujiita kama mkutano uangalie ya kwamba the life you are living in, is it your life? Are you supposed to be there? Na kama unaona kwamba hapo si pahali pako, pigana kutoka mahali ambapo si pako. Pigana. You know, me, I know I'm a big preacher. I'm a big preacher. I know, I understand very much well. But ukuu unaweza ukasuiriwa, ukang'ang'ana. Ukang'ang'ana. Na kwa sababu ya nini? Ukuu wako umekamatwa. Ruben anazaliwa akiwa mkubwa, lakini Biblia inasema kwamba naye baba yake analaani huyo mtoto, anamwambia hautakuwa mkubwa tena. Hautakuwa mkubwa. Genesis chapter number pale tumesoma chapter number Genesis tumesoma chapter 49 verse number 4. Anamwambia kwamba hautakuwa mkubwa tena. Anamzuia kuwa mkubwa kwa sababu ya kwamba naye huyu alitumika kuzuia Ruben. Na Ruben amezaliwa akiwa mkubwa. Baba yake anamwambia kwamba wewe umezaliwa kuwa mkubwa, lakini kwa sababu ya kunajisi kitanda changu hautaingia katika ukuu. My brother and my sister, pigania ukuu wako. Pigania ukuu wako mpaka uhakikishe ya kwamba umefanikiwa. Umefanikiwa. Nilikuwa nafuatilia hii kesi ya Ojwang. Najaribu hiyo, hakuna kitu inaniumanga kama hiyo kesi na yule kijana wa barakoa. Hakuna kesi mimi kwa hizo zote zinaniumanga kama hizo. Hakuna kesi zinaniumanga kama ya Ojwang na yule jamaa wa barakoa. I don't remember the name. Sasa hawa watoto unakuta kwamba kama hawa watoto wamesomeshwa, wazazi wanatarajia hawa watoto wawasaidie, wanakatishwa ghafla. Wanakatishwa kwa wale kwanza wenye wanafaa kuwalinda, ndio wanakatisha njia zao, ndio wanatoa roho zao. You are greater, you must fight for it. You must fight for it. Haiwezi ikakuja tu hivi mpendo, mpaka ukapata kupigania. So zile vitu ambazo zinafanya mtu ukuu upotee ama uibiwe, ndio nataka nikuonyeshe hapo. Jambo la kwanza linalofanya ukuu ipotee ama uibiwe ukuu wako ni dhambi. Dhambi ndio inafanyanga mtu apoteze ukuu. Ile uwezo wa kuwa mkubwa, to be a great, kile ambacho kinachofanya upoteze ni dhambi. Maombolezo pale chapter number 1 verse number 14. Maombolezo 1:14. 1 verse number 14. Biblia inasema, kongo la makosa yangu limefungwa na mkono wake, hayo yameshikamana, yamepanda juu ya shingoni mwangu. Amesikomesha nguvu zangu, amesikomeza nguvu zangu. Kwa hivyo makosa ambao ni dhambi imefungwa, imepanda mpaka kwa shingo lake na limemsababisha kuwa mdogo, nguvu zake zimeisha. Sasa kuna watu ambao mlizaliwa mkuwe wakubwa, lakini kwa sababu ya dhambi, basi hiyo dhambi inapunguza nguvu za ukuu wenu. Because kuwa mkubwa ni nguvu. Hauwezi kuwa mkubwa kama huna nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema kama in the book of Matthew chapter number 11 verse number 12 inasema ya kwamba na tangu siku ya Yohana Mbatizaji hadi hivi leo Ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali, bali wenye nguvu ndio wanajaribu kuiteka, wenye nguvu. Kwa hivyo kama unafanya dhambi, inapunguza nguvu zako za kuwa mkubwa ndani yako. Nguvu zako zinapunguzwa, nguvu za kuwa great zinaondolewa. That is why Biblia inasema kwamba naye nguvu zangu zimekatwa kwa sababu ya dhambi zangu, kwa sababu ya makosa yangu. Na ndio nasema ya kwamba makosa yanasababisha mtu ya akaweze kuwa mdogo. Makosa yanasababisha dhambi inafanyanga mtu kuwa mdogo katika ulimwengu wa kiroho. Unakuwa mtu ambaye ungekuwa mbali sana. Kuna mwanamume mmoja najua, hii si story ya Abunuwasi. That man was so so much rich. Lakini akaingiwa na tamaa ya pombe na ya wanawake. Alikuwa na ploti nne, alikuwa amejenga na zote zilikuwa one bedroom na zingine two bedroom. Hakuwa na single room hapo. Lakini alipoingia katika anasa ya wanawake na ya pombe, leo hii tunaongea na wewe, hata hana yake ya kuishi, na mke alienda na watoto. Aliuza hizo ploti zote akakunywa pombe na wanawake. So alikuwa mtu mkubwa, lakini leo hii hakuna mahali anasikika. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Luke chapter number 15 maandiko yanasemaje? Yule kijana akasema, baba nipe mali yangu niende zangu. Mimi nimechoka kukaa na wewe hapa. Akapewa akaenda. Alifanya nini? Alienda akafanya dhambi nazo. Maana maandiko yanasema kwamba akavinjari na anasa. Na mwisho wake tunamuona akikuwa anakula na nguruwe. Sasa kuna watu ambao waliozaliwa na ukuu, lakini kwa sababu ya dhambi inasababisha kuondoa nguvu za kuwa great. Unakuwa mtu useless. Unakuwa mtu useless. Mungu alikuumba uwe mtu mkubwa sana. Kuna wahubiri walikuwa wakubwa sana, lakini walipoingia kwa dhambi waliondolewa nguvu, wakakuwa hawana uwezo tena. Kuna watu ambao walizaliwa wao viongozi wakubwa, lakini walipoingia kwa njia ya dhambi ukuu wao uliondolewa, wakakuwa watu useless. So dhambi inapunguza nguvu ya kuwa mkubwa. Kwa hivyo ni ku avoid the sin. If you need to be maintained to be great, all you need to go to greater. Lazima ukaweze kupigana na dhambi ndani yako. Lazima upigane, usishindwe na dhambi, bali ushinde dhambi. Amen. Number 2, kinachosababisha mtu kukosa kuwa great ni kukosa maonyo. Kukosa maonyo. Ukifanya mambo hakuna mtu anakurekebisha, itakusababisha kutokuwa mkubwa. Watoto wetu wanapokuwa shuleni wanakuwa na mwalimu ambaye anawaonya, anawaambia msifanye hii na msifanye hii. Lakini wale watu ambao si wa kuonywa, hata kama ni wachungaji wasioonywa, huduma zao hazikuangi kubwa. Huduma zao hazikuangi kubwa. Because kukosa kuonywa ama kukosa maonyo, hata maandiko yanasema kwamba na taifa huanguka. Amen. Hebu tuende Proverbs chapter number 5 verse number 23. Proverbs chapter number 5 verse number 23. Inasema hivi, Proverbs ni Methali bale 5:13. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Kwa kukosa maonyo. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba atakufa huyo kwa kukosa maonyo. Kwa hivyo mtu ambaye anayekosa maonyo, huyo mtu maandiko yanasema kwamba anakufa kwa sababu ya nini? Ya ujinga wake. Sasa wakati ambapo unaona ya kwamba unafika mahali ambapo unakataa kuonywa, basi ujue ya kwamba wewe ujinga wako utafanya utoke katika ukuu.
Hata ukiwa rais ukatae kuonywa, utaondoka tu katika hiyo ukuu. Hata ukiwa pastor, hata ukiwa bishop, hata ukiwa reverend, hata ukiwa apostle, hata ukiwa pastor, hata ukiwa evangelist, hata ukiwa nabii, ukikosa maonyo, unajua Mungu anaweza kuonya. Kuna mahali nilikuwa nienda siku moja kanisani, nilikuwa nimeitwa kuhudumu na nikaitwa sana. Nilipokuwa ninatoka kwenda, Mungu akaniambia, 1, nenda. 2, usikule chochote huko. Sasa mimi nikashindwa, hii naye Mungu ananiambia ni nini? Lakini nilikuwa najifundisha sana kutii Mungu. Na mimi nikasikia enyewe sasa si nimekunywa chai kwangu, nini ninaenda kukunywa huko? Sasa mimi nikaenda. Ilikuwa ni mkutano tu, ilikuwa imeandaliwa. Nikafika huko. Tukaongea story hizo, tulikuwa tuongee hiyo mambo yote ilikuwa napangwa. Wakaleta chai tukunywe. Mimi nikamwambia niko sawa, nimesaa kunywa. Kumbe hiyo chai, mimi nafikiria ninaletewa chai kwa sababu ya kuheshimika, kumbe imewekwa dawa ndani. Lakini sikukunywa hiyo. Ba kama ningekosa kufuata maonyo niliyoonywa, ningekufa. Ningekufa mimi. Lakini kwa kutii maonyo inafanya mtu awe mkubwa. Kwa hivyo mpendwa, pigana na roho ya kuasi unapoonywa. Ukionywa hiyo jambo, ukiambiwa usifanye, wacha kukaa na kiburi. Wacha kufanya vile umeambiwa. Ukiambiwa usifanye hii, wacha kupishana, wacha kufanya. Because maonyo, watu wakikosa maonyo inawatoa katika ukuu. Maonyo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Kwa wingi wa ujinga wake, si kwa wingi wa ujinga waliyemuonya, ni kwa ujinga wa yule ambaye anakosa maonyo. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri uwe na mtu ambaye anakuonya. Hata sisi wahubiri ndio maana tunakuanga na mabishop wetu ili watuonye, maana mahali kwingine tunafanyanga makosa. Sasa wakituonya anakuambia, "We, ukifanya hivyo siku nyingine utajua hujui." Sasa unaogopa. Lakini ukiwa peke yako una bishop, utafanya mistake mingi sana katika huduma. Utafanya mistake mingi sana. Utapea wanawake mimba huko kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke utakuwa na wanaume wa watu huko. Utakuwa unatapeli watu, utakuwa unatoa unabii ya uongo. Utakuwa unafanya vituko mingi sana katika huduma kama una your spiritual father. Because utakosa maonyo. Sasa kwa sababu wewe unajiendeza, hauna wa kukuonya, itabidi ya kwamba utakufa kwa ujinga wako. Kwa hivyo utaondoka katika ukuu wako. Kuna watu ambao wangekuwa wanabiashara ambao ni wa kuheshimika sana, lakini walikosa maonyo. Ile biashara yao waliweka watu ambao si wanaofaa, naye wakachukua hiyo biashara ikaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo watu kosa kukua wakubwa kwa sababu ya kwamba wamekosa maonyo. Maonyo. Mtu akikosa maonyo, mpendwa, it is very dangerous. Kubali kuonywa. Na hata kama unaona katoto kana kuonya ni kadogo hivi, kanaweza kuwa ni katoto kadogo sana kana kuonya, lakini ti vile kana kuonya. Vile kana kuonya tu, ti yako katoto. Niliwaonya hapa wakati tulikuwa tunaingia mwaka huu 2026, niliwaonya kama taifa la Kenya. Niliwaonya nikawaambia, number 1, nimeona kiangazi ikikuwa katika taifa letu la Kenya kubwa sana, taifa la Kenya. Niliwaambia mambo ya kiangazi. Nikasema kuna wakati kutakuwa na mvua na hiyo mvua itakuwa na mafuriko. Hiyo ni warning nilikuwa natoa. Nikasema hapa nimeona vijana wanatumika vibaya na wanasiasa. Hiyo ni warning nilikuwa natoa. Sikuwa nawaambia ili mupige makofi. Ni warning nilikuwa natoa. But kwa sababu ya watu kukosa maonyo, sasa angalia hivi vijana siku hizi ndio hao magunisi. Angalia vile wamejaa. Na wanatumika na nani? Hawatumiki wao peke yao. Kwani hizo pesa nani anawalipa? Si ni wanasiasa tu. Na watatumika hivyo kama hatutasimama na tuombe. Watatumika hivyo mpaka election. But kama tutasimama na tuombe, polisi hawezi wakamaliza hawa vijana wenye wanafanya hiyo uhalifu. Mpaka sisi kama kanisa tuamke na tuombe na tukatae hiyo roho. Maana ni roho. Ni roho. Kukosa maonyo inasababishanga watu kukua wakubwa. Inasababisha watu kukua wakubwa. Kukosa maonyo.
Number 3, kile ambacho kinasababisha watu kukosa ukuu ni kiburi. Kiburi inasababisha watu kukosa kuwa wakubwa. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri mkubwa, nabii mkubwa sana, lakini ukiingiwa na kiburi, ukiona kama muujiza kametendeka, unajipiga kifua, unaona ni wewe umefanya muujiza. Unajua kuna mtu unasikia, huyu mtu naye hii kiburi iko juu sana. Yaani kuna kiburi inaangushanga mtu, inakuondoa katika ukuu. Proverbs chapter number 16 verse 18. Proverbs 18 16, 16 18. Inasema hivi. 16 18 Proverbs, Methali. Kiburi utangulia uangamifu, na roho yenye kutakabari utangulia maanguko. Kiburi huwa inatangulia kuanguka kwa mtu. Kiburi inasababisha mtu kuanguka. Ulikuwa umezaliwa ukiwa mkubwa, ulikuwa uwe mtu mkubwa sana, lakini kiburi inapokuingia unaondoka. Labda saa zingine unakuta wewe ni pastor mdogo, sasa kiburi inakuingia, unaona unahubiri vizuri kuliko bishop wako, unaona unahubiri kuliko apostle wako, unaona unafanya miujiza, unaona watu wanakupenda kuliko bishop wako. Basi kiburi inakuingia, unaanza kuona wewe ni mzuri kumliko, unaanza kuona wewe unaweza tumika kuliko huyo bishop. Hiyo sasa inatangulianga mwanguko. Enda ulize wale wachungaji waliojiona wanaweza kuliko bishop wao, na wakakuwa na hiyo kiburi ikawaingia. Wakaanza wakatafuta vigurupu watu watano hapo, wakaungana na wao wakaenda zao. Uone kama wako wapi. Hata hawasikiki. Hata hawasikiki. Jana nilikuwa naambiwa story na mchungaji mmoja rafiki yangu. Kuna mwingine ambao nilikuwa naye pia alikuwa ni mmoja rafiki yangu. Sasa wakati alipofungua kanisa akajisikia, haya sasa yeye ako na bishop mkubwa, nini nini nini. Sasa kiburi kamuingia. Hata mimi mwenyewe kumsalimia hata singemfikia. Kiburi kamuingia. Saa hii hata asikiki, hata Facebook yenyewe hayuko. Zile picha alikuwa anaposti kanisa, alifunga mpaka hana kanisa tena. Kiburi. Kiburi inatangulia mwanguko. Hata kama umeinuliwa, respect people. Honor people. Usikubali mpendwa kiburi kuingia ndani yako. Maana Maandiko yanasema kwamba naye inatangulia mwanguko. Sasa kiburi ni kitu ambacho kinasababisha watu kukosa ukuu. Ukiwa na hoteli kubwa ama ukiwa na duka kubwa ama biashara yote ile kubwa, lakini kiburi kikuingia, utaanza kujibu customer wako vibaya. Utajibu vile unajisikia. Na kwa sababu ya hiyo unakuta ya kwamba sasa hiyo haitafanya ukue mkubwa. Bwana asifiwe sana. Haitafanya ukue mkubwa. Haitafanya ukue mkubwa. Kwa sababu ya nini? Kiburi inatangulia mwanguko. Kiburi inatangulia mwanguko. Haleluya. Mimi nakuombea mpendo siku ya leo ya kwamba Bwana akusaidie ukaondoe kiburi ndani yako ili isije ikakuangamiza. Proverbs chapter 29 verse 23. Proverbs 29 and verse number 23. Biblia inasema hivi, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu, sio kiburi cha watu, kiburi cha mtu. Maana mtu mwenyewe ndiye anakuwa na kiburi. Na ninaongea ukuu wa mtu, sio ukuu wa watu. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kwa hivyo mpendwa, pigana na kiburi itoke ndani yako. Kiburi ni kusema unajihisi kwamba wewe ndio unaweza. Unajihisi wewe ndio unatosha. Unajihisi wewe ndio unajua kuongea. Unajihisi wewe ndio unajua kuhubiri. Unajihisi wewe ndio uko na fedha. Unajihisi wewe ndio uko na magari. Unajihisi wewe ndio, yani unajihisi wewe ndio you. Wewe ndio unatosha. Yaani hao wengine unawaona kama hawafai. Sasa hiyo ni kiburi imekuingia. Unaona kama yule jamaa alikuwa anapiga gari nyingine. Ako na gari ilikuwa sijui Prado. Anapiga gari kingine hapo. Sasa ile ni kiburi. Yule mtu si pesa ako nao mingi, ni kiburi mingi. Na ndio maana hata hiyo gari anaona kama anasema wacha nigonge, Ati ndio sasa aone sijaomba. Hakuna mtu ambaye anasalimianga Mungu ndiye apewe mali. Mali zinaisha. By the way, mali zinaishanga. If you are not aware, mali zinaisha. Lakini aliye na Mungu, Mungu haishangi. Sasa usiringe na mali, usiwe na kiburi juu ya mali. Hati wacha nigonge hiyo gari. Utaigonga kwa sababu wewe ni uko na pesa, kwa sababu uko na uwezo wa kununua hiyo gari nyingine, kwa sababu uko na gari kubwa, ati ndio watu wajue si ya kuomba. Kwani nani yeye ameomba? Mwenye ameomba na mwenye hajaomba, wewe mwenye hujaomba unasikwa mbinguni. Wale wenye wameomba wao watasikwa kwa mchanga. Kiburi. Kiburi ni kaa hiyo. Nimeleta hiyo example ili uelewe. Hiyo ni kiburi iko hapo. Ni kiburi hiyo. Unaona, unapoona mtu anakuwa na hiyo kudhulumu watu, ni kiburi inamsumbua. Na kiburi maana inasema kwamba inasusha mtu. Hata kama wewe ni mkubwa aina gani, wakati kiburi imekuingia itakuondoa kwa ukuu. Itakuondoa kwa ukuu. Ni wachungaji wangapi wameondolewa kuwa wakubwa? Walikuwa wamesikika sana. Leo hii unawasikia. Kiburi ilipowaingia waliondoka. Wakabaki na China. Watu ambao walikuwa wa kuheshimika leo hii hawasikiki kwa sababu ya kiburi ilipowaingia. Kiburi inatangulia mwanguko. Mpendo wa Mungu akuondolee kiburi kwa maisha yako. Mungu akuondolee kiburi. Unajua mimi hata nikikuja, tuseme for example nimekuja kwako. Mimi ni mhubiri. Na mimi si kahubiri, mimi ni mhubiri. Lakini nikikuja kwako, hata unipatie, tuseme example, unipatie hata uchi, mimi nitakunywa. Nitakunywa. Hata nikuje kwako nikute hauna kiti, mimi nitakaa hata chini na ninyorose miguu na tukunywe uchi hiyo pamoja. Nitakaa. Kwa sababu najua ya kwamba kiburi hakuna mahali itanipeleka, lakini unyenyekevu itaniheshimisha. Mimi kwa sababu number one, mimi nimekalia mitungi ya maji, nimekalia chini. Kwanza nakumbuka kwanza Mombasa nilikuwa nakaa chini kabla hatujanunua viti. Tulikuwa tunakaanga chini, na unajua mwanaume ukaa chini anachokanga. Sijui kama wewe unaelewa hivyo mgongo. Mimi sijui na naye migongo ya wanaume iko na nini. Tunachokanga sisi. Kwanza ukikaa hivi unyorose miguu, haki unachokanga kabisa. Sasa mimi nilikuwa nakaanga hapo, nachoka. Sasa baki ilibidi kuna box nilienda nikatafuta yenye nilikuwa nimeweka vitabu ndani zenye ninaandikanga nikitengeneza mahubiri na hizo mabibilia mahali nilikuwa nimeweka. Sasa hiyo box ninakwambia ndio nilikuwa naegemea. Naiweka alafu naegemeanga hapo. Sasa hiyo mpaka inaharibika, naenda nachukua ingine. Sasa leo hii ati nikuwe na kiburi juu ya kiti, kiti ni kusema nini? Wanaokaa chini na wanaokaa kiti tunafanana. Hakuna mtu ukitoka nje ati anasema wewe ulikuwa umekalia kiti, wote mlikuwa mumekaa. Na usisahau yule mzee alikuwa akai miaka 20. Alikuwa miaka 20 akai. Kwa hivyo unaweza linga ati unakalia kiti. Kiti gani hiyo? Kiti gani hiyo uko nayo ya kulinga? Hiyo ya kufanya ukuwe na kiburi. Kiti gani hiyo? Na kuna wengine wako na viti mzuri sana kuliko zako na hawezi kaa chini. Kama hujui hivyo. Kuna watu wako na vitanda vizuri sana kuliko hiyo yako. Na hawezi wakalalia. Ni nini inaweza kufanya ukuwe na kiburi? Kuna watu wako na nyumba mzuri sana kuliko hiyo yako. Na hata hawakai kwa hiyo nyumba. Hawakai, wanaishi hospitalini. Mara wameenda India, sijui wapi. Sasa ni kusema ya kwamba hauna chochote cha kufanya uwe na kiburi katika chini ya jua. Hauna chochote. That is why mtu ambaye anaitwa Ayubu anasema ya kwamba nilikuja bila kitu na nitarudi bila kitu. Nitarudi bila kitu. Hakuna mtu ambaye anatoka katika dunia hii mali yake inamfuata kaburini. Hata moja. Ati uwekewe magari, kama ingekuwa ya kuwekewa basi Kenyatta angekuwa wa kwanza kuwekewa. Na kama ingekuwa ya kuwekewa basi mmoja angekuwa wa kwanza kuwekewa. Magari zake ndio zingekuwa kaburi yake. Na wengine na wengine. Lakini kwa sababu ya kwamba chochote chini ya jua tunasiacha hapa, you have nothing my brother and my sister kufanya uwe na kiburi. Humble yourself. Nyenyekea ili uinuliwe na Mungu. Amen.
Jambo lingine ambalo linasababisha mtu asiwe mkubwa ni laana. Laana ndiyo inasababisha mtu asiwe mkubwa. Laana. Watu wanakuona, wanakulaani. Unaanza kuinuka kifedha, ama labda biashara yako inapanuka, wanalaani biashara. Ndoa yako inakuwa mzuri, wanailaani. Huduma yako inakuwa mzuri, inalaaniwa. Sasa laana inapunguza ukuu. Deuteronomy chapter number 33 verse number 6. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Nasema hivi: Rubeni na uishi usife, lakini watu wake na wawe wachache. So Ruben huyu ndio yule tumesoma pale Genesis. Sasa anakuja hapa anapatana na mtumishi wa Bwana Musa, anamwambia Ruben na uishi. Na pale tunaona baba yake alimwambia ya kwamba wewe hautakuwa mkubwa. Lakini hiyo laana inamfuata mpaka hapa katika kitabu hiki ambacho tumesoma Deuteronomy, ya kwamba uishi lakini watu wako wawe wachache. Kwa hiyo bado alizuiliwa kuwa mkubwa katika maisha yake kwa sababu ya kwamba alinajisi kitanda ya baba yake. Laana, ile laana ilimfanya asiwe mkubwa. Sasa kuna watu ambao ile ukuu wenu ambao mungekuwa nayo ulilaaniwa. Laana ikazuia ukuu wako, ikazuia maisha yako, ikazuia kuinuka kwako. The curse is the dangerous in life. Laana inafanya mtu asiwe mkubwa. Laana inafanya mtu asiwe mkubwa. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa ukaweze kupigana. Kama kuna laana inanena juu yako, upigane hiyo laana ikapate kuondoka. Na kama una uwezo na ufahamu, nenda kwa kuhani ambaye Mungu amemwaminia, amempatia uwezo wa kuondoa laana. Wengine mlilaaniwa na wazazi wenu. Wengine mlilaaniwa na watu walionea kijicho. Wengine mlilaaniwa na walimu shuleni. Wengine mlilaaniwa na wachungaji. Wengine mlilaaniwa na marafiki. Wengine mlilaaniwa na maboyfriend. Wengine mlilaaniwa na magirlfriend. Wengine mlilaaniwa na watu mlifanyia kazi. Wengine mlilaaniwa. Yani unakuta kwamba kuna watu wengine hata mlilaaniwa kwa sababu mlikopa deni na mkashindwa kulipa. Wengine mlilaaniwa na malandlord. Wengine mlilaaniwa na wapangaji wenu. Mimi sijui laana yako iko wapi na imetoka wapi. Lakini vizuri uangalie laana yako imetoka wapi. Maana laana inasababisha mtu kutokuwa mkubwa. Laana. La mwisho ya kila ambacho kinazuia mtu kuwa mkubwa ni kifungo. Kifungo kinasababisha watu kukosa kuwa wakubwa. Kwa hivyo nimekupea number 1, 2, 3, 4 ya 5. Nilikuwa nimepanga hizo the number of grace. Ya tano ni kifungo. Ya tano ni kifungo. Amos chapter number 1 verse 15. Uone kuna mfalme hapa alipelekwa katika utumwa kwa sababu ya kifungo. Na alikuwa mfalme. Amen. Amos chapter number 1 verse number 15. Biblia inasema na mfalme wao atakwenda utumwani, yeye na wakuu wake wote pamoja, asema Bwana. Yeye na wakuu wake wataenda utumwani, asema nani? Bwana. Kwa hivyo kifungo kinasababisha watu wasiwe watu wakubwa. Huyu mfalme ni mfalme, lakini anaenda utumwani na watu wake wakuu. Hata wakubwa wanapelekwa kwa kifungo. Wanapelekwa kwa kifungo. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa ukapigane na vifungo zote katika maisha yako. Vifungo maishani mwako. Vifungo katika maisha. Vifungo. Kuna watu ambao wamefungwa na vifungo aina mbali. Aina mbalimbali vifungo katika maisha. Kuna wengine wamefungiwa vifungo za madeni, vifungo za magonjwa, vifungo za kukataliwa, vifungo za nini, vifungo hizo zote. Kuna watu ambao wamefungiwa vifungo. Na hizo vifungo zimesababisha msiwe wakubwa. Na ndio nimekuja mpendwa siku ya leo ya kwamba nikuondolee hizo vifungo, hizo vipengele ambazo zimezuia ukuu wako kwa maisha yako katika jina la Yesu. Umeshika hizo vipengele tano ambao nimekuja kukufundisha siku ya leo.
Ulinde hizo, upigane na hizo kushinda. Ushinde hiyo dhambi, ushinde hiyo kiburi, ushinde hiyo kifungo, ushinde hiyo mambo ya yenye tumesema ya kwamba kukosa maonyo, ushinde hiyo laana ili ukapate kuwa mkubwa katika maisha yako na katika chochote ambacho unachokifanya. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakaposhinda utakuwa mkubwa. Lakini ukishindwa na hizi vipengele ambazo nimekufundisha, basi utaendelea kuwa limited, utaendelea kuwa mdogo, utaendelea kuzuiliwa. Bwana akubariki sana na akutende mambo makubwa. Nataka kuomba na wewe, chukua maji yako hapo nyumbani na tukaweze kubariki hayo maji. Na ninaamini ya kwamba Mungu ataachilia muujiza kwa maisha yako. Amen. Kabla sijaombea wale watu ambao mnahitaji miracles, unaweza kuwa uko hapo hujaokoka, maana muujiza wa kwanza ni katika uokovu. Na unatamani kwamba upate kuokoka. Basi rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo Bwana Yesu, nitakaze kwa damu yako. Bwana Yesu, kuanzia leo unifanye kuwa mwanao. Njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata na kuokoka. Sema amina. Basi uko hapo unahitaji muujiza, umechukua maji yako tayari uko nayo. Nataka tuombe na Bwana ataachilia neema na ukuu wako ukarejee. Wewe ndio unajua ukuu ulikuwa nayo ukaibiwa. Wewe ndio unajua ukuu ambao unahitaji Mungu akurejeshe, kama Daudi anasema nirejeshe ukuu. Basi na wewe unajua kule ambao unahitaji kurejeshewa. Mimi nataka kuomba na wewe kama nabii wa Bwana. Naamini ya kwamba Bwana anaenda kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Nyosha mikono yako ukielekeza kwa screen tunapoenda kuomba na Bwana ataachilia neema. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza mfalme wa falme na kuinua ni kwa sababu ya huyu mpendwa ambaye aliyesikia neno lako na amekubali kupeana maisha yake mfalme kwako. Jehova Jireh, na mkabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana nguvu zako juu yake. Nakataa roho ya kumrudisha nyuma. Chochote kilichomzuia Bwana asiwe mkubwa, hiyo dhambi Baba nimeondoa ndani yake kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa sababu ya huyu mama, huyu mzee, huyu kijana aliyepokea maisha yake kwako Bwana siku ya leo, amekubali kukupokea kuwa mwokozi wa maisha yake. Baba, ninatangaza kwa damu ya Yesu akapata kuinuliwa mara nyingine, akarejeshewe ukuu wake katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyu mama aliyekuwa ananisikiliza, huyu mzee, huyu kijana, Baba, ukuu wao ulioibiwa na warejeshea katika jina la Yesu. Watoto wao walioibiwa na warejeshea kwa jina la Yesu. Baba, natangaza nyota yao ya Bwana iliyoibiwa ikaongezeke ndani yao, irejeshwe kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Vile Daudi anasema ya kwamba Baba ukamrejeshee tena, ukamwongezee tena. Natangaza ya kwamba wote waliotazama na waliosikiza, Jehova Jireh, wakaanze kuongezeka kuanzia siku ya leo. Mahali ambapo waliozuiliwa, natangaza kuanzia leo Bwana wakaanze kuongezeka katika jina la Yesu. Kila ukuu urejeshwe. Urejesho walio Kenya. Ukuu urejesho walio nje ya Kenya. Ukuu urejeshwe, my Father, my God. Ukuu urejeshwe katika jina la Yesu. Walioibiwa ukuu urejeshwe katika jina la Yesu. Natangaza Bwana hata ukuu wa maximum ulioibiwa urejee kuanzia siku ya leo. Nyota ya maximum walioipa, natangaza urejesho katika jina la Yesu. Nyota Bwana walioipa iwe ni kutoka kwa maisha yangu, natangaza hiyo ukuu walioipa wakakose nguvu, wakose uwezo, wakose mamlaka, warejeshe katika jina la Yesu. Haya maji yawe moto. Kila madhabahu yaliyoinuka yakasuilia ukuu, Baba, kuanzia dakika hii, hiyo ukuu ianze kurejea, hiyo ukuu ianze kurejea, hiyo ukuu ianze kurejea. Mara ya kwanza irejee, mara ya tatu irejee, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba irejee katika jina la Yesu. Bwana umetukuka na umeinuliwa. Kila laana, kila dhambi Bwana, kila kiburi, Jehova Jireh mfalme, inayosababisha ukuu, Baba natangaza kila kukosa maonyo inayokosesa ukuu, hizo roho Zikateketee, zikamatwe na moto katika jina la Yesu. Maji haya yawe moto na nguvu na uwezo. Atakayetii Bwana na kutii na kutumia haya maji, chochote atakuaminia, hiyo ukuu ianze kurejea. Iwe ni kwa biashara irejee, iwe ni kwa ndoa irejee, iwe ni kwa huduma irejee, iwe Bwana ni mafanikio irejee, iwe ni utajiri urejee katika jina la Yesu. Waliokosa watoto, Baba, kuanzia dakika hii watoto wapokee kuanzia siku ya leo. Waliokosa kazi, kazi ifunguke katika jina la Yesu. Waliokosa Bwana mafanikio, mafanikio yao irejee in the name of Jesus. Nabarikia maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na hata na kuamini. Sema amina. Tukunywe hiyo maji pamoja. Amen. Kama uko hapo, uko na kidonda ambao kinakusumbua, hayo maji umebakisha, osha hiyo kidonda. Hiyo kidonda ambao kinakusumbua, hiyo maji ambayo imebaki, osha hapo. Osha tu, chukua tu kwa kitambaa, osha nayo hiyo maji. You can see what God can do because God is able. Anafanya miujiza isiyowezekana kwa mwanadamu, kwake inawezekana. Amen. Kama ulikuwa mgonjwa tayari umeshakwisha pona. Bwana akubariki na akutende mambo makubwa kwa sababu ya kwamba kupata muda wako kunisikiliza, na Bwana akuinue. Kwa hapo nataka kutoa sadaka zako, maana tumefika tamati ya ibada na ibada inakamilika kwa sadaka. Unahisi kwamba unaweza ukasimama kwa sababu ya sadaka zako, kwa sababu ya kazi hii iendelee kuwa hewani, basi M-Pesa namba unaweza ukatumia ni 0746 10 61 63. 0746 10 61 63. Wale watu ambao mko nje ya Kenya, basi mnifikie kwa namba ya 0717 35 85 79. Usisahau kodi ya Kenya +254. Bwana akubariki sana. Wale ambao mnapenda kutumia Paybill, maana kuna wale mlikuwa mnasema kwamba mnataka Paybill. Basi Paybill ni 24 72 47. That's Paybill. Account number 07 95 41 07 91. That's Paybill and account number. Unapotuma hapo kwa Paybill au kwa account, itakuletea china Maximum Healing Outreach Ministry. Bwana akubariki sana na akutende mambo makubwa kwa sababu ya hiyo ambaye umeamua kusimama na kazi ya Bwana. Pia ukipenda kunitumia your prayer request nipate kuomba na wewe, tumia kwa hiyo namba ambazo nimesha kuisha kupatia hapo, na Bwana atakubariki na atakutenda mema. In the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Salimia huyo jirani yako, mwambie Bwana Yesu anakupenda na ubarikiwe. Basi kutoka kwa upande ule mwingine wa studio, upande wa pili, kutoka kwangu mimi sina la ziada. Na washukuru sana wale wa studio wa upande wa pili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mumefuata utaratibu tuweze kuwa hewani kwa njia nzuri. God bless you. Wale ambao mnahusika kwa vyombo, sitakosa kuwashukuru sababu mnafanya kazi kubwa ili tukaweze kusikika vizuri. Bwana wa majeshi pia awabariki na awatende mambo makubwa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunasikika kwa njia nzuri katika ibada zetu. Bwana awabariki sana na awainue. Na wote ambao mnatoa sadaka zenu, wote ambao mnahakikisha kwamba tunaendelea kuwa one, God bless you so much. Na wale ambao mmejitolea, mnasimama nasi kwa kuomba. Maombi yenu ni muhimu zaidi. Mungu awabariki kwa kila ambacho unachohusika kuhakikisha kwamba tuko hewani. God bless you. Bwana akuinue na akurejeshe ukuu wako kwa sababu yeye ni mwema na anaweza. Jina langu basi ni Apostle Daniel HM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Bwana awabariki na awatende mema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada. Na waga nikisema salamu, God bless you. Tukutane wakati mwingine Mungu atakaporidhia. Shalom, shalom, shalom.